Na bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Asilimia 66 ya wanafunzi wote wanaohitimu mafunzo ya ufundi stadi nchini Tanzania hupata ajira punde wanapomaliza mafunzo yao, wakati asilimia 34 hubaki mitaani bila shughuli ya kufanya. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi, Mhandisi Zebedayo Moshi, amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati mamlaka hiyo ilipoanzisha mafunzo ya teknolojia rahisi ya ujenzi wa nyumba ambayo kwa kuanzia itatumika katika ujenzi wa nyumba za shirika la nyumba Tanzania NHC. Injinia Moshi amesema takwimu hizo zinaashiria umuhimu wa kuwajengea vijana hadhi ya kujiajiri punde wanapohitimu mafunzo badala ya kutegemea kuajiriwa kutokana na ufinyu wa ajira rasmi.
Kwa hiyo hawa wanafunzi wa leo ambao wataingia kwenye mafunzo, napenda kuwaasa sana wawe wasikivu kwenye mafunzo ambayo watayapata, ili hatimaye baada ya mafunzo haya waweze kusimama wenyewe na kuweza kujiajiri wenyewe na pengine kuajiri hata wenzao wengine. Lakini zaidi ya mafunzo, muwe na uadilifu, kwa maana ya uaminifu, bidii ya kufanya kazi na nia ya kujituma.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini Tanzania MOAT leo kimekutana na wadau wake kujadili swala muhimu la kudumisha amani baada ya kuwepo viashiria vya kuanza kutoweka kwa amani nchini. MOAT chini ya mwenyekiti wake Dr. Reginald Mengi imesema ni bora kuanza kujadili swala la amani kama wadau wakuu wa kuitunza amani nchini ili kuhakikisha kuwa amani inaendelea kudumu, na vyombo vya habari ni wadau wakuu waliokusanyika kutoa maoni yao kuhusu matumizi ya uandishi katika amani ya nchi.
Tunazungumzia juu ya tasnia ya habari, vyombo vya habari, wahariri, waandishi wa habari, eti tufanye nini tuweze kutoa mchango wetu katika amani ya nchi hii. Yeah. Kwa hivyo hata tukiwa na proposals hata moja, mbili, tatu ambazo tukazifanyia kazi wote, nadhani tutakuwa na mabadiliko. Hebu mje ama tuje na vitu fulani fulani ambavyo vikifanyika tutabadilisha swala zima la uwezekano wa kuleta machafuko hapa nchini, ama swala zima la kupoteza amani.
Malipo yetu, kipato chetu ni duni. Kuna baadhi ya newsroom miezi 9, mwaka mmoja, miaka miwili waandishi hawajalipwa. Si shabikii kwamba kwa sababu hawalipi wao wananunuliwa, wao wanapokea rushwa, lakini wamiliki wa vyombo vya habari na wahariri, pengine wahariri nao ni waajiriwa, nao katika hao wasiolipwa na wao wapo, lakini wangekuwa wanajaribu kuziangalia hizi newsroom na hao waandishi wanaofanya kazi huko ndani.
Lakini pia vyombo vya habari vinakuwa ni watchdog. Watchdog manake ni kwamba ndo waangalizi wakuu. Sasa hiyo ni dhima, ni jukumu muhimu sana kwamba ni waangalizi wakuu wa jamii, na katika uangalizi ule manake wanaangalia maslahi ya nchi, maslahi ya wananchi, maslahi ya taifa na maslahi ya kila mmoja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ikiwa ni siku tatu tangu kupanda kwa nauli za daladala jijini Dar es Salaam, makondakta pamoja na madereva wamesema hawakubaliani na sababu zilizotolewa na wamiliki wa daladala juu ya kupanda kwa nauli hizo. Wakiongea na Kurasa, wafanyakazi hao wa daladala wamesema hawaoni tija yoyote ya kupandishwa kwa nauli hizo, na badala yake hata kwa upande wao wangetamani nauli hiyo irudi kuwa ile ile ya shilingi 300.
Sisi hatufaidiki kutokana na kwamba wamiliki wa magari na wenyewe wameongeza hesabu. Kwa hiyo bora ingebaki nauli ile ile tu na hesabu ikabaki kwa chini. Because mimi mwenyewe baadaye nikishuka napanda gari, siendi na gari nyumbani, nalipa nauli. Kwa hiyo bado na mimi naumia.
Unajua kazi hii, kazi ya ukondakta kwa kweli sio eti useme ni kazi ya kuajiriwa. Ni mtu unakuja unalia shida yako, unapiga kazi, unapata chako, unaridhika. Lakini useme eti ni kazi ya mshahara kama maofisini, sijaona bado.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.